Karibu katika tovuti ya swahiliskills.blogspot.com na katika YouTube channel ya SwahiliSkills. Leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza mobile application. Na hii pia haihitaji kabisa mtu kujua ujuzi wowote ule. Cha msingi ni kutumia tu Google Chrome. Kama unaweza kusearch muziki basi hata kutengeneza application utaweza. Na sample ya application unaweza kaiona hii hapa. Kama unaweza kuiona kwa hapa. Hii ndio sample ya application. Sasa kufanya bila kuchelewa ni kubonyeza create app. Tovuti inaitwa AppYet. Ukija kwenye create app hapa unaandika email yako na password. Sababu kama unatengeneza account kwa mara ya kwanza inabidi ubonyeze kusign up. Unafanya usajili kila kitu, lakini ukishamaliza sign up unakuja hapa sign in. Kwa mimi kwa sababu na account tayari, ndio zangu zishaandikwa hapa. Account email yangu ni hapa na password ishaijaza hapa. Kwa hiyo unabonyeza sign in. Ukija hapo imeandikwa hapa application name, hapa package name. Utakuja kwenye application name utaandika. Tunatengeneza channel, tunatengeneza leo blog ya application ya SwahiliSkills. Kwa hiyo utakuja kwenye SwahiliSkills, sababu mimi nishakutengeneza nikaacha, kwa hiyo imeshajisave. Kwenye package name utaacha, ishajiandika yenyewe. Kwenye swala la template inamaanisha hapa kama ushakutengeneza application ndio inabidi uchague ili ifanane na ile application uliyotengeneza. Lakini kama hujawahi basi unaacha blank template na bonyeza create app. Mpaka hapo utakuwa ushatengeneza application yako. Kilichofuata ni hatua za kui set up vizuri. Kuset icon, splash screen, ile screen ambayo ukifungua tu application inatokea notification icon, maana hii app itakuwa inaleta notifications. Na hapa juu unapoona ni general, wameandika general, modules, setting, themes, Firebase, monetize, pro, build, back to my apps. Kwa kwanza na kwenye upande wa general hapa ni swala zima la application yako kwa ujumla. Application name tayari SwahiliSkills. Version name ni 1.0, maana ni application yako ya kwanza kutengeneza andika tu 1.0. Na hapo usiandike namba kubwa, ni 1.0 kama ndio app yako ya kwanza. Ili baadaye unavyo update application inaweka 2.2. Ili mradi mtu akiinstall tena anaambia tu update kwenye simu yake ataambiwa update. Lakini ukisema uandike namba unazojua wewe hapa itasababisha mtu awe na application mbili tofauti. Kwa cha kufanya hapa ni kuweka application icon. Application icon inabidi iwe vipimo vya 512 times 512, yani 512 mara 512 tena. Nadhani watu wanaojua kutumia Adobe watakuwa nafahamu hivi vitu, vipimo vya icon. Utakuja hapa change icon. Ukishabonyeza change icon kitakuongeza kitu kimeandikwa choose file. Kwa hiyo kama icon yako hapa, kwa hapa yenyewe inataka tu 192 pixels ambazo kwa mimi tayari nishatengeneza hiyo icon. Kwa hiyo nitakuja tu hapo kwenye choose file. Kwa hiyo utachagua ile icon yako iko sehemu gani. Kwa mimi ipo humu ndani ya SwahiliSkills. Kwa hiyo itabidi niichague, nishaiandaa. Na vipimo vya icon nitakuonyesha mwisho wa hii video, vipimo vya icon na hiyo picha nyingine ambayo inafuata. Cha msingi ni kuangalia vizuri unachokifanya na kusikiliza ninachokiongea ili utengeneze application nzuri kupitia hii njia ninayokuonyesha. Na kwa kweli njia huwezi kuipata popote. Na najua wapo wengi ambao wamekufundisha jinsi ya kutengeneza application lakini sio kwa hivi ninavyofanya. Alafu baadaye tutakuja hapo kwenye notification icon. Sababu hapa icon ishaongezwa tayari. Na kushauri kila hatua unayofanya inabidi ubonyeze hapa save.
Hapa ratings for everyone, alafu save, ili unapokuja katika hatua nyingine isiharibike hii sehemu ya juu uliyoijaza. Mfano mimi icon tayari ishajitokeza hapa, icon unaweza kaiona. Wewe tena kwenye notification change icon, na hapo naweka tena icon hii ambayo ulichagua mara ya kwanza, ili pale, kwa sababu hii app ni ya notifications. Yaani kawaida yake ya hii application, unavyo upload kitu kwenye blog unakuja mfumo wa notification, kutaweza hapa change icon. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, utabonyeza hapa choose file, utaichagua tena ile nani icon ni hapa. Kama kawaida ukishachagua hapa itaonyesha hapa SwahiliSkills icon app, uta save tena ili unavyoendelea na steps zingine usiweze kupoteza. Maana unaweza kujaza zote afu ushangaa unaanza upya. Kwa save taratibu taratibu. Alafu hapa ni header image. Header image ni image ambayo unapobonyeza menu kwenye application yako inaonekana kwa juu. Na ukitaka uelewe vizuri hivyo tunavyoviweka hapa ni uangalie vizuri video mwishoni na mwanzoni. Kuna app nitakuonyesha ambayo nishatengeneza kutumia hii. Unaweza kaelewa hapa na hii header inamaanisha nini, notification inamaanisha nini, na hiyo icon inamaanisha nini. Kwa cha msingi ni kuichunguza video vizuri. Ukishamaliza tena ku upload hapa, kwa hapa inabidi uchague tu image ambayo ni ya header, inaitwa header image. Kwa sababu naona nimekosea hapo ku upload, inabidi uchague header image. Nadhani nishaiona hapo, nilisave kwa jina la SwahiliSkills Aside. Nadhani nitakuwa umeiona hapo. Ukishamaliza unabonyeza save. Na hapa tushamaliza upande wa general. Na hii ni mwisho wa video yetu ya kwanza. Usisahau kuangalia video inayofuata. Na nachokushauri kwamba usizani ukishaona tu jina, ukishaona tu watengenezea application sehemu fulani ukahisi labda kitu utakiweza kwa haraka. Cha msingi ni kuangalia video zote ambazo zinafuata ili uweze kuelewa na ukatengeneza application nzuri kama ambayo application nimetengeneza. Na faida ya kuangalia hii ni kwamba unajifunza hatua kwa hatua, kwa sababu kusema hapa tayari mpaka nafika hapa nishajua tayari, lakini kimsingi bado kuna modules, kuna settings, kuna themes, kuna Firebase, kuna monetize, kuna pro, kuna build. Kila kitu kina function yake. Kwa hiyo usisahau kuangalia video inayofuata. Na pia kama huja subscribe ni bora kusubscribe, maana mengi yanakuja. Na hii nakwambia hii ni trailer tu.